Faida ya pili, alfaidatu thania ayuha alikhwa, faida namba mbili ya kutimiza ibada ya hija, kaunuka min wafdi rahmani subhanahu wa ta'ala, ni wewe naye kufaidika kuwemo kwenye orodha ya wageni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukienda hija umepata bahati, umefaidika nawe kuwa mgeni wa Mungu, yani Mungu ndo mwenyeji wako. Farakizu hadhihi dhiyafata almuqaddasata almubaraka almaimuna, hebu uzingatieni ugeni huu, msiachukue maneno kwenye kinywa changu, la wa alfu la. Hapa mimi namuwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume kasema mahujaji ni wageni wa Allah subhanahu, katika hadithi yake hasa, alhujjaju walummaru wafdullah wa haqa alayhi an yukrimahum, mahujaji na wanaofanya umra wafdullah, hawa ni wageni wake Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi unajisikiaje hisia yako Muislamu mwenzangu ukiwa siku moja na wewe ni mgeni wa Mungu? Mbona hapa hapa kwenye maisha yetu ya kawaida kuna watu ukibahatika ukawa ni miongoni mwa wageni kwa watu hao, unahisi utukufu mkubwa kweli kwenye roho yako. Na nawataja ambao ukialikwa na wao utafikiri ushaingia peponi kabisa. Wewe mtu wa kawaida kama mimi, bali wewe una hadhi kuliko mimi, mimi ndio dhaifu wenu wote hapa. Ukapata mwaliko, bwana fulani bin fulani, haya bwana Shaweji, bwana Shomvi, na wewe bwana nani, umealikwa na mheshimiwa rais pale Ikulu, ana mazungumzo na wewe, ametaka rais kuongea na wewe. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mama yetu yule. Ukipata mwaliko huu unahisi vipi kwenye moyo? Na unajua huna kosa, yani huitiwi kuadhibiwa, huna tatizo lolote. Rais tukatamani kukualika, unatoka nyumbani siku hiyo, mimi najua bwana utachagua hata nguo ya kuvaa, huwezi kuvaa vaa ovyo tu, utatafuta na perfume kidogo utie, hujawahi kutia manukato, siku hiyo utatia hata ya 500. Ala, uende Ikulu hunukii, utakuwaje bwana? Siku hiyo ndo unaenda na mwendo utabadilika, utakwenda kalmaliki alazim, utadhani mfalme wenyewe ndio wewe. Unafika mpaka kwa rais, akishakaribishwa, bwana mheshimiwa ni yule, satamshi mishiatal hudhudi amama Suleiman, mishiatal muaddabi amama almuaddibi. Utakwenda kwa nidhamu kubwa sana ukazungumze na mheshimiwa rais. Kisha pengine hana neno lolote, amekuta bwana, bwana habari yako, nimekuita nikusalimie tu, haya rudi. Mwaliko wangu wa leo nimekuita ni raia wangu, wewe nikusalimie, hujambo? Na watoto hawajambo? Haya nenda. Hukupewa sentano, utatokaje pale Ikulu? Ukija huku mtaani kwenu unahisi vipi moyoni? Mimi nilikuwa na ziara Ikulu leo, nimealikwa, nimeenda kuongea na rais. Hukupewa 100, umeenda kusalimiwa tu, salamu ambayo unapata mtaani kila siku. Hisia yako ndiyo hiyo ukiitwa. Unaonaje hali ukiwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekualika Mungu mpaka Maka na wewe ni katika wageni wake, unajisikiaje? Alfaidatu thania ni kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki hija, kinyume chake ndiyo hasara yake. Utaishi mpaka utakufa hujawahi kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We humo kwenye orodha ya wageni wake Mungu. We ulikuwa ni mgeni wa jamaa zako tu mtaani hapa, unawatembelea kila siku, na wengine walevi ndio mwenyeji wao hao, unakwenda wazuru watu, la qimata lahum wala thamana lahum, ndio wenyeji wako hao, na utakufa hivyo. Na ovyo sana ikiwa utakufa hujawa mgeni wa Mungu kwa makusudi. Faida ya pili ni kuwa mgeni wa Allah.